Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea mambo kadha wa kadha kuhusu tiba asilia, tiba kupitia mitishamba, kupitia mimea mbalimbali. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, Dastan Fredi Kamala. Tafadhali karibu tuweze kuangazia kimoja baada ya kingine chakula cha ubongo hii leo. Na moja kwa moja kwa kuanza chakula cha ubongo, tuanze kuangazia dawa ya mvuto kwenye biashara ya kutembeza. Kama unafanya biashara ya kutembeza, basi nitegee sikio hapa uweze kujua dawa ya mvuto. Unapotembeza bidhaa yako, biashara yako iweze kutoka na uweze kupata wateja. Kipi hasa ufanye? Cha kufanya, chukua bilinganya, katakata vipande vidogo vidogo, anika juani. Baada ya hapo utasaga pamoja na maganda ya mua. Maganda ya mua uwe umeyapata palipokuwa na mkusanyiko wa watu wengi. Inaweza ikawa ni stendi, sokoni na kadhalika. Baada ya hapo changanya na sukari. Yaani tafuta bilinganya, katakata, anika juani. Ikisha kauka, tafuta maganda ya miwa na yawe maganda ambayo umeyatoa sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, labda ni stendi, sokoni, popote pale. Na pia changanya na sukari. Baada ya hapo vyote hivyo visage kwa pamoja, viwe unga kabisa. Maganda ya mua, sukari pia na bilinganya ambazo umekausha, vyote hivyo saga kwa pamoja upate unga wake. Baada ya hapo sasa, huo unga gawa katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, hiyo itakuwa dawa yako ya kuoga na pia kujifukizia. Utapokuwa unaoga ukijifukizia, nuizia kwa ajili ya mvuto wa watu popote pale upitapo. Hilo ni fungu la kwanza. Fungu la pili, hiyo dawa utachanganya na asali. Alafu ukitaka kwenda kwenye kazi yako, weka mdomoni huku ukinuia kwamba watu wavutiwe na kauli zako, watu wavutiwe na biashara yako. Fungu la tatu, hiyo dawa yako utachanganya na mafuta rozi. Utakuwa ukijipaka kwa manuizi ya kupata mvuto mkali kwa watu popote pale upitapo na bidhaa zako zionekane nzuri. Baada ya hapo shughuli inakuwa imeisha, dawa yako inakuwa iko vizuri. Kumbuka ni bilinganya, katakata vipande, anika juani, lakini pia maganda ya miwa ambayo umeyatoa sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, sokoni, iwe stendi na kadhalika. Pia chukua na sukari, changanya pamoja, alafu saga upate unga wake. Baada ya hapo gawa katika mafungu matatu. Fungu la kwanza utakuwa unaweka kwenye maji yako ya kuoga na nyingine unajifukizia, huku pia ukinuia kwamba unapopita watu wakuone na wavutiwe na biashara yako. Fungu la pili changanya na asali, alafu utakuwa ukilamba kila pale ambako unajiandaa kutoka kwenda kwenye mizunguko yako. Ukilamba huku basi ukinuizia wakati unaweka mdomoni. Na fungu la tatu unachanganya katika mafuta rozi, utakuwa ukijipaka huku ukinuia kila ambapo wajiandaa kutoka kwenda kwenye shughuli zako za kutembeza biashara yako. Jaribu leo, alafu njoo hapa lete mrejesho. Kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo ni kusogezee matumizi au faida ya mbono kaburi na faida zake. Naam, faida za mti wa mbono kaburi. Unaufahamu mti wa mbono kaburi? Kama umewahi kwenda mazikoni au makaburini, kuna miti huwa inawekwa pembeni ya kaburi, basi inaitwa mbono kaburi. Sasa miti ile iko na matumizi mengi tu, majani yake, mizizi pia ina matumizi mengi mno. Leo nakupa kidogo tu, japo mawili matatu. Tafuta majani yake, weka kwenye mafuta ya nazi. Pia chukua na chumvi ya mawe, changanya pamoja. Pia chukua kifagio, changanya pamoja. Baada ya hapo vyote vipondeponde hivyo. Ukisha viponda vyote, yaani majani ya mti wa mbono kaburi, ukaweka humo na mafuta ya nazi, ukaweka na chumvi ya mawe, ukaweka humo na kifagio, ukachanganya, ukaponda ponda. Baada ya hapo ya kuponda ponda, bandika jikoni kwenye moto mdogo wa kawaida tu, acha ichemke. Baada ya hapo ipua. Ukisha ipua, chuja, alafu hifadhi katika chombo chako, uwe unatumia kujichua na kupaka. Hii ni dawa nzuri mno katika kutibu matatizo ya misuli iliyokakamaa, lakini pia ni tiba ya kutibu maumivu ya enka yoyote ile. Kama ulipata enka yoyote ile, hii ni dawa nzuri ukitumia kujichua, lakini pia ni tiba nzuri ya matatizo ya ngozi aina yoyote ile. Kwa unaweza kutumia kupakaa katika ngozi yako, ni tiba nzuri mno ya ngozi iliyoharibika, lakini pia ni tiba nzuri ya misuli ambayo imekakamaa, misuli ambayo imekaza, lakini ni tiba ya kutibu maumivu ya enka. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu kipi kinakusumbua tumia. Kumbuka ni majani ya mti wa mbono kaburi, majani yake yale. Chukua pia na chumvi ya mawe, chukua na mafuta ya nazi, chukua na kifagio. Napozungumza kifagio hapa ni yale majani ambayo hutumika kwa ajili ya kufagia. Najua unayajua majani ambayo yako porini yale. Changanya, ponda ponda, bandika jikoni. Kisha bandika jikoni, baada ya hapo ipua, chuja au kamua, upate maji maji yake yale, upate mafuta yale. Alafu tumia hiyo kujichua kwenye misuli ambayo imekakamaa, maumivu ya enka yoyote ile, lakini pia changamoto ya ngozi ukipakaa, basi unakwenda kupona moja kwa moja. Kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo ni kusogezee mawili matatu kuhusu kitunguu swaumu. Najua unajua faida kemkem, matumizi ya kila aina ya kitunguu saumu. Basi leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kuongezea mengine mawili matatu. Moja, kuhusu kitunguu swaumu, kama unasumbuliwa na mafua sugu ama makamasi, yaani flu, basi nikwambie, chukua punje 3 za kitunguu saumu, zisage ama zitwange. Baada ya hapo weka kwenye kikombe na maji ya vuguvugu, kunywa asubuhi na pale unapotaka kwenda kulala. Hii husaidia mno kutibu mafua sugu, makamasi au flu. Lakini pia hii husaidia hata kwa wale ambao wako na matumbo ya kushuka, yaani akina mama ambao mko na matumbo ya kushuka ama mko na nyama za kwapa ambazo zinaning'inia. Hii husaidia sana kupunguza mafuta mwilini. Tumia hii mara kwa mara, itakusaidia kuondoa tumbo la kuning'inia, kuondoa nyama za kwapa ambazo zinaning'inia. Lakini mbili, kuhusu kitunguu swaumu, kwa wale wenye presha ya kupanda, unaweza kumeza punje 3 na inakaa sawa. Chukua punje 2, zikatekate vipande vipande vidogo vidogo, tumia hiyo kumeza, utakaa sawa kama unasumbuliwa na presha ya kupanda. Lakini tatu, kuhusu kitunguu swaumu, ukimwona mtu amebanwa na mshipa wa ngiri, basi mpe punje 3 ameze za kitunguu swaumu. Dakika 2 tu ataachia ushuzi na baada ya hapo atakuwa sawa. Hata kwa wale wenye kusumbuliwa na gesi tumboni, pia vitunguu swaumu ni dawa nzuri ya kuondoa gesi tumboni. Kula vitunguu swaumu 2 utakaa sawa, lakini kama umeshikwa na mshipa wa ngiri pia utakaa sawa. Kingine kuhusu kitunguu swaumu hapa, kitunguu swaumu husaidia sana kuimarisha ndoa kwa wanaume. Ukitumia kitunguu swaumu kuchanganya kwenye chakula mara kwa mara, hii huongeza joto kwa kiasi kikubwa kwa akina mama na kupunguza majimaji, hasa kwa wale wenye unene wa kupindukia. Kwa hiyo hii huimarisha ndoa kwa wanaume. Ukiwa unapikiwa chakula kilichowekwa vitunguu swaumu mara kwa mara ni nzuri mno, lakini pia kwa akina mama hii huongeza joto, lakini pia kupunguza majimaji hasa kwa wale wenye unene kupindukia. Lakini kingine tano kuhusu kitunguu swaumu, husaidia kusafisha damu na mishipa ya damu na kuepukana na maradhi ya kupooza, lakini pia husaidia kuyaondoa mafuta yaliyoganda pembeni mwa moyo kama cholesterol.
Kwa hiyo tumia mara kwa mara kitunguu swaumu, husaidia kusafisha damu na mishipa ya damu na kuepukana na maradhi ya kupooza, pia kuyaondoa mafuta ambayo yameganda pembeni mwa moyo kama cholesterol. Lakini kingine hapa kuhusu kitunguu swaumu ni kujuze mtu mwenye mdudu wa kidole ama wengine huzoea kuita mdudu upande. Kama unasumbuliwa na mdudu wa kidole, tafuta kitunguu swaumu kipondeponde, yaani kisage, alafu weka umo na chumvi kidogo, chumvi ya mawe kwenye hicho kitunguu saumu ambacho umekipondaponda umekisaga, alafu bandika kwenye kidole chenye mdudu, alafu funga na kitambaa safi. Hii ni nzuri sana. Nimekujuza mawili matatu kuhusu kitunguu saumu, lakini niseme kwamba kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, vitunguu saumu havikufai. Hii tiba haikufai. Wasumbuliwa na vidonda vya tumbo, usile vitunguu saumu, ni mbaya hiyo. Kingine kupitia hapa chakula cha ubongo ni kusogezee mawili matatu tiba kwa kutumia majani ya mbaazi. Naam, nikwambie majani ya mbaazi ni tiba ya presha ya kupanda. Kama unasumbuliwa na presha ya kupanda, nikwambie majani ya mbaazi ni tiba nzuri kwa ajili yako. Na hapa nazungumzia majani ya mbaazi machanga, yale ambayo hayajakomaa. Ni dawa ya maradhi ya presha ya kupanda. Na kwa ujumla dawa hii imewafaa watu wengi mno ambao nimewaelekeza. Kumbuka muhimu ni majani ya mbaazi yale machanga ambayo bado hayajakomaa. Kama wasumbuliwa na presha ya kupanda, chukua kiasi cha majani 4 ya mbaazi au majani 5, uwe unayatafuna tafuna huku ukimeza mchuzi wake, ukimeza mate, makapi yake yateme. Naam, chukua majani ya mbaazi yale machanga 3, 4, 5, uwe unatafuna maji maji yake yale unameza. Na fanya hivyo kwa muda wa siku 2 au siku 3. Kama ni asubuhi na jioni, tafuna hayo majani, ama mchana pia fanya hivyo. Na ni vyema ukatafuna kwa siku mara 2, asubuhi na jioni. Tumia ndani ya siku 2 au 3. Baada ya hapo nenda hospitali kapime. Ukienda huko utakuta matokeo ni mazuri sana. Majani ya mbaazi mabichi machanga yale ni dawa nzuri ya kutibu tatizo la presha ya kupanda. Lakini nikusihi tu usiendelee kutafuna kwa muda mrefu. Tafuna ndani ya siku 2 mpaka 3, achia hapo. Ukiendelea kutafuna sana, presha itashuka zaidi na zaidi, kitu ambacho si sawa. Mwenye ugonjwa huu wa presha ya kupanda, jaribu kutumia hii tiba, alafu utakuja hapa kuniambia. Na kwa ujumla haina madhara yoyote yale. Kwa watu wa karibu ambao nimewapa hii, wametumia na kupata matokeo mazuri. Na wewe pia kama una presha, basi wewe tumia hii, hakika utakaa mbali na vidonge. Utaamini kwamba mimea hasa majani ya mbaazi mabichi machanga ni dawa nzuri ya kutibu presha ya kupanda. Lakini pia kingine kupitia hapa chakula cha ubongo, nikwambie mbaazi ni tiba kwa mtu anayetokwa damu puani. Unafahamu changamoto ya kutokwa damu puani, wengine huita ufungunyulo. Basi nikwambie kwa mtu mwenye kutokwa damu kwenye matundu ya pua, yaani puani, anapaswa kutafuta majani mabichi ya mbaazi, ayafikiche fikiche kutumia mikono yake, alafu aweke puani huku akinusia ndani. Endelea kunusa ukivutia ndani. Baada ya muda damu itakata, damu haitoendelea kutoka puani. Lakini pia kwa mtu ambaye ametemewa mate na nyoka machoni, kwenye pilika pilika za hapa na pale, umetemewa mate na nyoka machoni, usipochukua hatua macho yatapofuka. Mate kama ya nyoka kobra, usipochukua hatua haraka utakuwa kipofu. Sasa ili usipate upofu baada ya kutemewa mate na nyoka, endapo ikitokea hivyo, tafuta majani ya mbaazi mabichi ya ponde ponde, alafu kamulia mchuzi wake kwenye macho, na mgonjwa awe amelala chali, alafu mkamulie kwenye macho. Fanya hivyo kutwa mara 3, asubuhi, mchana, jioni. Kila jicho moja mkamulie matone 2 au tone 1, asubuhi, mchana na jioni. Atakwenda kupona moja kwa moja.
Nimekujuza hayo mawili matatu, faida ya majani ya mbaazi. Kingine kupitia hapa ni kusogezee tiba ya kifua ama tiba ya kikohozi. Kwa wale wenye watoto ambao wanaugua kifua mara kwa mara, yaani kikohozi na kifua cha pumzi ambacho kinafanana na pumu, basi nikwambie mpatie huyo mtoto tunda la epo lenye rangi ya kijani, au akitumia kula mara kwa mara. Tunda la epo lenye rangi ya kijani linaondoa tatizo la kikohozi cha muda mrefu, lakini pia huondoa changamoto ya kifua cha pumzi kinachofanana na pumu. Kumbuka ni tunda la epo lenye rangi ya kijani, sio lile lenye rangi nyekundu. Tumia lenye rangi ya kijani. Ni tiba nzuri ya magonjwa kadha wa kadha. Zoea kula tunda la epo lenye rangi ya kijani na si yale mekundu, utapata faida kemkem. Lakini pia kama unasumbuliwa na changamoto ya kifua kisichopona, kifua kinabana kama vile ni pumu, kikohozi, pia unaweza kutafuta majani ya mmea wa kivumbasi, yaweke katika sufuria, katia ndimu mbili humo, alafu bandika jikoni, weka na maji, chemsha huo mchanganyiko, acha ichemke, kisha ipua na chuja. Baada ya hapo, kisha chuja, uwe unakunywa hiyo dawa nusu kikombe kimoja kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Tatizo la kifua kubana, kikohozi cha kudumu, kifua kinachobama mithili ya pumzi kitakwenda kuondoka moja kwa moja. Kumbuka ni mmea wa kivumbasi, tafuta, weka kwenye sufuria, katia humo ndimu mbili, weka maji, bandika jikoni, chemsha, vikisha chemka ipua, kisha chuja, huo unakunywa ujazo wa nusu kikombe kimoja asubuhi, mchana, jioni. Ndani ya wiki tu, changamoto ya kikohozi cha mara kwa mara, kifua cha pumzi kama vile pumu kitakwenda kupona moja kwa moja. Cha mwisho kupitia hapa chakula cha ubongo, hii ni kwako ewe mama, hii ni kwako ewe dada. Endapo asumbuliwa na changamoto ya kwenda hedhi kwa muda mrefu, basi tiba yake ni hii hapa, mtege sikio uweze kuambua ambua. Hii ni kwa wale akina mama wanaopata hedhi ya muda mrefu. Hedhi inakwenda muda mrefu hadi kero. Cha kufanya: moja, siku tatu kabla ya kuingia kwenye hedhi, tengeneza juisi ya komamanga. Kisha uwe unakunywa juisi hiyo ya komamanga asubuhi kabla haujala kitu chochote kile. Asubuhi ukiamka, kunywa kwanza juisi ya komamanga. Na kumbuka kunywa siku tatu kabla ya kufikia siku zako za hedhi. Piga zako juisi ya komamanga siku tatu kabla. Ikifika muda wa kwenda hedhi, hautaenda hedhi kwa siku nyingi, utakwenda kawaida tu. Lakini tiba nyingine ambayo hii unaweza kuitumia hata ukiwa ndani ya hedhi na utapata matokeo mazuri. Cha kufanya ni kwambie tu, tafuta mizizi ya mbaazi, pia chukua na chumvi kidogo ya mawe, changanya pamoja. Yaani mizizi ya mbaazi, chumvi ya mawe kidogo, changanya pamoja, alafu weka maji humo, chemsha jikoni. Ukishapata mchanganyiko wako kwa wingi, uwe unakunywa mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana, jioni. Hii tiba inasaidia kupunguza kutokwa na damu wakati wa hedhi. Wako wengine hutokwa na uchafu mwingi mno kwenye siku zao. Sasa hii inasaidia utokwa na damu nyingi wakiwa hedhi. Sasa hii inasaidia usitokwe na damu nyingi, lakini pia hii inasaidia usiweze kwenda hedhi kwa muda mrefu zaidi. Hii itakusaidia kwenda hedhi siku chache kama vile wanavyokwenda wanawake wengine. Lakini pia huu mchanganyiko, hii tiba ni dawa nzuri ya kuponya tatizo la kuharisha damu na tumbo kuuma. Kama unaharisha damu, tumbo linauma, pia ukichukua mmea wa kivumbasi ukaweka humo chumvi kidogo, kaweka maji, ukabandika jikoni, ukachemsha, vikisha chemka ukaipua, ukapooza, ukachuja, ukatumia kunywa kikombe kimoja asubuhi, mchana, jioni, utakwenda kupona maradhi ya kuharisha damu na tumbo kuuma. Lakini pia kama ni mwanamke, basi hedhi yako itakaa vizuri, hautaenda hedhi kwa siku nyingi mno. Hiki ni chakula cha ubongo. Asante kwa muda wako, asante kwa time yako.
Bila shaka umeambua mawili matatu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.